Leo tutaangalia matokeo ya dhambi ya Adamu na Hawa dhidi ya Mungu. Tutaita hii matokeo ya haraka ya urithi ulioharibika. Na matokeo haya yameathiri sisi hadi siku hii, kwa sababu sisi ni kama ile pareja ya kwanza. Sisi sote ni wenye dhambi. Tunahitaji Mwokozi. Sasa jambo la kwanza nataka mjue ni kwamba Adamu na Hawa walikumbana na kupoteza uzuri wao wa awali. Uzuri katika masomo yetu ya mwisho katika Mwanzo sura ya 3 tulijifunza jinsi Adamu na Hawa walivyoanguka kwa mipango ya Shetani. Hawa alikula matunda ya marufuku kisha akamjaribu mumewe dhambi pamoja naye. Na ingawa hatimaye wangefariki kimwili kama matokeo, mambo mengine yalibadilika mara moja. Mistari ya 7 inatuambia, basi macho ya wote wawili yalifumbuliwa na walijua kwamba walikuwa uchi. Sasa kile ambacho watu wengi wamefanya na maandiko haya ni kufanya Adamu na Hawa wajisikie aibu ghafla kwa sababu hawana mavazi. Kweli walijua hilo kwa muda fulani tayari. Je, unajua kilichotokea wakati Musa alikutana na Mungu kwenye kilele cha mlima? Pale katika uwepo wa utukufu wa Mungu, uso wa Musa ulianza kung'ara. Sasa hakuwa na kioo huko juu kwenye mlima Sinai na hakuwa hata na habari nayo. Lakini wakati Musa alishuka kutoka mlima huo, watu hawangeweza hata kumtazama kwa sababu ya kung'ara kwake. Hivyo Musa alilazimika kuvaa pazia juu ya uso wake kila wakati alipotoka hadharani, kulingana na Kutoka sura ya 34. Sawa, Adamu na Hawa waliumbwa katika uwepo wa utukufu wa Mungu. Walitembea na Mungu katika baridi ya jioni. Mwanzo 3 na mistari ya 8 inaonyesha walikuwa na kufichuliwa binafsi kila siku kwa utukufu wa Mungu. Basi fikiria kuhusu kufichuliwa kwao kila siku kwa utukufu wa Mungu. Ikiwa uso wa Musa ulionekana kung'ara, je, unaweza kufikiria uzuri wa kimwili wa Adamu na Hawa? Niaje nikueleze hili pia. Nabii Daniel anasema kwamba siku moja waliookolewa watang'ara kama mwangaza wa nyota milele, Danieli 12 mstari wa 3. Je, anazidisha? Zekaria 9 mstari wa 16 inatuambia kwamba watu wa Mungu siku moja watang'ara kama vito vya taji katika ufalme ujao wa Mungu. Nakumbuka hili, Yesu aliahidi mwenyewe katika Mathayo 13:43 kwamba wenye haki watang'ara kama jua, swan, kama jua katika ufalme wa Baba yao. Hakuna sababu ya kupuuza ahadi hizi au kukataa kuzichukua kwa maana halisi. Watu wa Mungu siku moja watang'ara katika miili yao iliyotukuzwa kwa uzuri uliorejeshwa wa muundo wa awali wa Mungu. Niaje nikueleze kinachoenda kutokea. Mungu atawasha tena mwangaza na muumini mbinguni atang'ara kwa uzuri huo huo ulipotea na Adamu na Hawa. Sasa hapa nyuma katika bustani, mara tu Adamu na Hawa wanapofanya dhambi, Mungu apagaza mwangaza. Wanapoteza mavazi yao ya uzuri wa ajabu, na mara moja wanagundua hilo. Ghafla wanasimama pale wakitazamana katika uchi huu usio na mapambo, na wanajihisi aibu. Ni matokeo ya dhambi, na kwa kuwa hawawezi kuwasha tena mwangaza, basi watajaribu kitu kingine bora. Adamu na Hawa wanafanya kitendo cha kwanza cha kidini kilichorekodiwa katika historia ya binadamu. Katika Mwanzo 3 mstari wa 7 tunasoma, na walishona majani ya mtini pamoja na kujifanyia nguo za ndani. Hebu niweke hii kama matokeo ya pili ya dhambi yao. Walikumbana na kukata tamaa kwa juhudi zao binafsi. Wamepoteza uzuri wao wa ajabu. Wanajua kwa makini kuhusu miili yao isiyo na mapambo. Kwa ufanisi wanajaribu kufunika dhamiri zao zenye hatia. Angalia, hii ndiyo motisha ya dini kote duniani. Watu wanashona majani ya mtini pamoja. Wanajaribu kufunika dhambi zao kwa kitu kizuri kutosha: ibada za kanisa au msikiti, taratibu za hekalu, nyimbo, sala ndefu, sakramenti, chochote. Hebu nikueleze kitu. Majani ya mtini hayafanyi kazi, hayawezi kuondoa hatia. Dini haiwezi kimya hicho aibu ya ndani.
Na hiyo ni kwa sababu swala si jinsi unavyotenda dhambi, bali ni nani ambaye umemkosea. Ni yeye tu ana tiba ya aibu. Lazima ukabiliane na Mungu wako Muumba. Vizuri. Kwa upande wa tatu, Adamu na Hawa walikumbana na ubatili wa kujaribu kujificha kutoka kwa Mungu. Mwanzo 3 na mstari wa 8 unasema hapa, na walisikia sauti ya Bwana Mungu akitembea katika baridi ya siku. Vizuri, hapo ndipo wangejumuika naye kama kawaida, na mwanaume na mkewe walijificha kutoka kwa uwepo wa Bwana Mungu kati ya miti ya bustani. Sasa je, unaweza kufikiria kujaribu kukimbia kutoka kwa Mungu? Vizuri, watu hufanya hivyo kila siku. Unaweza kukimbia kutoka kwa Mungu, lakini huwezi kujificha kutoka kwa Mungu. Hakuna mti mkubwa wa kutosha. Kama mstari wa 9 unavyosema, na Bwana Mungu akamwita mwanaume na kumwambia, uko wapi? Oh, Mungu. Mungu alijua walipo. Alijua ni mti upi waliojificha nyuma yake. Alijua Adamu sasa alikuwa amevaa sidiria ya majani ya figa ya ukubwa 38. Alijua hata walikuwa wanajihisi aibu. Alijua hasa kwa nini walikuwa wanajificha. Basi kwa nini Mungu anauliza uko wapi? Mungu anataka waje kwake kwa kukiri wazi na kutubu kwa dhati. Mtume Yohana anaandika, ikiwa tutakiri dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki kutusamehe dhambi zetu na kutuosha kutoka kwa uovu wote. 1 Yohana 1:9. Mungu alikuwaonya katika Mwanzo 2 na mstari wa 17, siku mtakayo ula matunda haya yaliyokatazwa, hakika mtakufa. Ingawa Adamu na Hawa walibaki hai kimwili, walikufa mara moja kiroho. Mtume Paulo anatuambia kwamba kifo cha kiroho sasa kinarithiwa na kila mwanadamu tangu dhambi hiyo ya awali. Hii ni sehemu ya urithi wetu ulioharibika. Paulo anaandika katika Warumi sura ya 5 na mstari wa 12, kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni kupitia mtu mmoja na kifo kupitia dhambi, ndivyo kifo kilienea kwa watu wote kwa sababu wote walifanya dhambi. Hivyo hatuwezi kumlaumu Adamu pekee, sisi sote ni wenye dhambi pia. Sasa labda unafanya madereva hivi sasa, au umeketi katika kahawa au ofisini, nyumbani kwako, pengine unayasikia yale sauti ya kimya ikijiuliza swali hili hili, uko wapi? Upo wapi katika uhusiano na Mungu? Sasa labda unataka kukimbia kutoka kwa swali hilo. Ficha. Labda umekuwa ukijaribu kuficha aibu na hatia yako kupitia dini au matendo mema. Basi hebu nikueleze, hakuna kiasi cha mema kitakachokuwa cha kutosha. Ndiyo maana ile sauti ndogo usiyoweza kuzima inakuambia uko na hatia, kwamba aibu unayohisi inakuambia kuna kitu kisicho sawa. Endelea kusikiliza. Maneno unayosikia ni mwaliko wa kuacha kuficha, kwa kweli kuanza kukiri kutoka nyuma ya mti huo, na kwa hakika kurudi kwa Mungu. Sasa hebu nionyeshe kanuni mbili kutoka sin hii hapa katika bustani ya Edeni. Kanuni ya kwanza ni hii: Mungu tayari anajua mabaya zaidi kuhusu wewe. Kwa kweli, katika Waibrania sura ya 4 na mstari wa 13, Biblia inasema hakuna kiumbe kilichofichika mbele ya macho yake, bali wote wako uchi na wazi mbele ya macho ya Mungu. Unajua, mstari huo unafanya uhusiano wa moja kwa moja kati ya Adamu na Hawa na wewe na mimi. Sote tuko uchi, sote tuko wazi. Hakuna hata mmoja wetu anayeweza kuficha chochote Mungu aliyeumba nafasi, wakati na vitu. Anajua kila kitu kinachotokea kila mahali, kila wakati, katika mwangaza na giza. Anajua kila wazo ulilowahi kuwa nalo, kila neno ulilowahi kusema, kila kitendo utakachofanya. Anajua yote hayo tayari, ambaye yanamaanisha hapa kuna habari njema. Mungu tayari anajua mambo mabaya zaidi kuhusu zamani zako sasa na siku zijazo. Lakini hapa kuna ahadi ya pili tunaweza kupata kutoka kwenye sene hii ya bustani. Ingawa Mungu anajua mabaya zaidi kuhusu wewe, atakusamehe kila kitu.
Uhusu wewe. Wakati kila kitu kilionekana kupotea na bila tumaini kwa Adamu na Hawa, hapa anakuja Muumba akitafuta, akiuliza, mko wapi? Yesu alisema, nilikuja kutafuta na kuokoa wale waliopotea. Luka saa 19 na madakika 10. Basi je, umepotea? Basi wewe ndiye mtu anayemtafuta. Anakualika uache kukimbia, uache kuficha, ukiri dhambi zako kwake. Kwa kweli Mungu alilipenda dunia sana, na hiyo ni wewe, kwamba alitoa mwanawe wa pekee, ili yeyote anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana saa 3 na madakika 16. Unajua, hiyo ni sehemu ya ahadi ya Mungu kwa Adamu na Hawa, ahadi ya Mwokozi anayekuja. Ni ahadi iliyotolewa hata hapa katika bustani ya Edeni, na tutagundua hiyo katika safari yetu ya hekima ijayo. Hadi wakati huo, na iwe neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.